Sasa hivi sakata limemgeukia msanii Alikiba ambaye pia na yeye katika historia alishawahi kupitia katika maisha ya kukutana ama kuonana pia na msanii ambaye kwa sasa hivi ana trendi na matukio ya kuwafanyia wasanii wenzie ama pia wanawake kuwafanyia vitendo ambavyo vinaenda kinyume na sheria ya miili yao. Sasa jambo ambalo linamfanya sasa hivi pia Alikiba aweze kuingia kwenye top trending story ni kuhusiana pia na yeye kuweza kwenda nyumbani kwa P'Diddy kwa miaka ya nyuma kuweza kukutana na kwa lengo la kutaka kufanya kolabo. Kwa hiyo ni swala ambalo pia Alikiba alisha kupitia na hakukuwahi kuwa na gumzo ama mnong'ono ambao ulikuwa unazungumzwa, kwa sababu kama unavyojua kwa miaka ya nyuma hii story ambayo imekuwa ikitrendi sasa hivi baada tu ya tukio ambalo la P'Diddy kwenda jela na kukutwa pia na zaidi ya chupa za vilainishi 1000, ndo hapa stori zimeanza kuwa ni nyingi. Lakini kwa historia za nyuma pia Alikiba alishawahi kwenda na kukutana pia na P'Diddy kwa lengo la kutaka kufanya kolabo, na unaambia ilikuwa ni kipindi ambacho Alikiba alikutana pia na R. Kelly na wakafanya nyimbo ya pamoja ambayo ilikuwa pia kwa baadhi ya wasanii wa Kiafrika waliweza kuchukuliwa. So kwa swala ambalo watu wamekuwa wakimlaumu sana Diamond, basi pia hata Alikiba na yeye pia alaumiwe, kwa sababu na yeye katika ile listi na katika mwongozo wa watu ambao walishawahi kufika nyumbani kwa P'Diddy, basi Alikiba, Lukamba, Diamond Platnumz, Babu Tale na Lil Swizzy na pamoja pia na watu kadha kadha ambao walishawahi kupitia katika mikono hiyo. Kwa hiyo haina haja kumlaumu sana Diamond, bali pia inabidi waangalie hata historia za nyuma kwamba Alikiba naye alishawahi kwenda nyumbani kwa P'Diddy kwa lengo la kutaka kufanya kolabo kipindi ambacho alikuwa anataka kufanya kolabo na R. Kelly. So cha msingi tukutane kwenye comment. Ni Hatuboy Media.